Na kwa kweli huu mkubwa naweka mimi sana, naona masaa yangu imesonga sana. Kwani anafanya nini? Huu mkubwa anafanya nini? Ameniweka hapa sana bana. Ah? Kwani nataka mimi nashinda hapa siku yote, siku mzima? Nataka mimi nashinda kwa hii msitu siku yote. Mimi nangoja yeye sana hapa. Kwani yeye nakuja na rivers. Ah, mkubwa. Mimi nangoja wewe sana bana. Nangoja wewe karibu masaa 2 hapa.
Kazi yetu huwa ni ya kutulia.
Okay.
Unakumbuka?
Mimi naelewa wewe. Mimi naelewa.
Umenipigia simu ukasema unataka tupatane.
Ya, nilikuwa nataka kuzungumza na wewe kuhusu jambo fulani. Nimepatana na kijana moja na kuna venye ameniambia ako na kakulu about hawa watu wenye walifanyia familia yangu unyama. So ndio pia niko harakati pia za kutegea kijana mwenyewe.
Amekuambia ana habari.
Ya, ameniambia anaweza kuwa na habari za hawa watu wenye walifanyia familia yangu unyama. Hawa watu walimaliza familia yangu. Ameniambia anaweza nipatia ripoti. Yeah. So pia yeye niko harakati za kumngoja ngoja.
Okay. Mungoje.
Yeah.
Ndio umesema tukuje ndio tuongee na yeye pamoja.
Nilikuwa nataka ukuje ndio tupatane na yeye sisi wote.
Hiyo ni kufikiria mzuri sana.
Ndio tusikie ile habari yako nayo.
Hiyo ni, lakini ungeniambia mapema.
Okay.
Kwa sababu sasa mimi nilikuwa nikijua tukipatana ni mambo ya kama dakika 20, 15, si kitu tutaketi tufanye sasa. Sasa fanya hivi.
Okay.
Mgoje. Wacha mimi nikimbie mahali dakika, we kaa tu na yeye hapa.
Wacha ni Oh, ulikuwa umeshikana shikana mahali?
Nilikuwa nimeshikana lakini wewe lazima ningepatana na wewe.
Sawa mkubwa.
Sasa wacha nikimbie kidogo. Utaniambia kama mtamaliza kabla nirudi,
Okay.
unipigie uniambie mmemalizana.
Mimi nitaelezea wewe mkubwa.
Lakini nitajaribu kurudi. Lakini wache umsikize vizuri.
Lazima
Sawa?
nitaelezea wewe mkubwa, haina shida, haina shida. Wacha mimi ningoje yeye.
Sawa?
Sawa, sawa.
Fanya hivyo.
Wacha mimi ningoje yeye.
Fanya hivyo.
Kweli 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 kweli.
Hivyo ndio nafikiria kwa sababu hatuwezi sasa enda ama hairisha.
Yeah. Okay.
Wacha fanya hivyo.
Sawa sawa, sawa sawa mkubwa. Wewe tutaonana.
Okay.
Okay. Kijana, habari?
Mzuri sana.
Habari ya wewe?
Niko poa.
Eh. Wewe ndio ulikuwa umenielezea unaweza nipatia habari kuhusu hawa watu walimaliza familia yangu.
Ni mimi, ni mimi.
Ah. Sasa mimi nataka wewe nielezea mimi. Unajua mimi bado niko na ile machungu, familia yangu ya bibi na mtoto na uwawa wote bana.
Wewe wakufanya vizuri hawa watu.
Wewe unaweza kuwa najua watu wenye walifanya hii kitendo.
Hawa
Yeah.
watu labda nikuelezee.
Yeah, mimi nataka wewe nielezea mimi. Nataka kusikia kutoka kwa wewe. Si umesema uko na information?
Naona mimi nafanya kazi na mzee mbaya sana.
Mzee mwenye wewe nafanya kazi na yeye?
Nafanya kazi na mzee mbaya sana.
Okay.
Huyo juzi aliua ndugu yake.
Na ngoja kwanza, niko na picha ya mzee fulani kwa simu ambaye niliipata kwa mtandao. Nasikia yeye ndio mhusika mkubwa kwa hiyo ni. Sijui kama unaweza jua, unaweza kuwa unajua hii mzee mwenyewe. Kwanza hebu nieleze kwanza, alafu nataka kuonyesha hiyo picha.
No, unaona huyo mzee?
Unionyeshe kama ni yeye.
Huyo mzee ni mtu mbaya sana.
Okay.
Juzi Juzi ameua ndugu yake.
Ameua ndugu yako?
Na hiyo Ndugu yangu bana, damu.
Ameua mpaka ndugu yako?
Na hiyo kitu inaniuma sana.
Na inaonekana huyu ndio mzee bado aliua familia yangu.
Huyu mzee ni hatari.
Kwa sababu umeanza story yake inaonekana bado yeye ndio aliua familia yangu.
Na tena akaua mtoto na mama.
Okay.
Alikatakata vizuri.
Sasa nimekupata sasa, unaona.
Akatia kwa gunia, aliweka kwa gunia.
Ngoja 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 kijana, tusiendelee kwanza sana. Sasa kuna kitu imekuja kwa akili yangu. Inaonekana huyu mzee mwenye unaongelea bado ndio aliua familia yangu, kwa sababu familia yangu ndio mtoto alikatwakatwa na mama pia akauawa.
Pia wewe mtoto.
Yeah.
Inaonekana.
Sasa nataka uniambie kama hii picha inaweza kuwa ya huyo mzee unaongelea ama ni mgani huyo, kwa sababu huyu ndio suspect nimepata nambari moja kwa mtandao ambaye alifanya mauaji ya familia yangu.
Picha gani hiyo?
Inaweza kuwa ni huyu.
Mzee.
Mkubwa.
Mzee.
Amefika.
Kwani ulikuwa tu karibu?
Yes, ndio nilikuwa nimekuambia nitaenda niangalie mambo mbili tatu kama nitapata nafasi.
Mzee.
Nimeweza usijali, nimefika.
Okay.
Mzee, habari?
Sasa
Sawa.
Kwa mpoa.
oh,
Mkubwa, huyu ndio yule kijana nilikuwa naelezea wewe.
huyu
Ndio huyu.
Mzee.
ni huyu. Huyu ni kijana na natambua yeye, najua yeye.
Oh, mnajuana?
Na nifanyianga kazi mbili tatu. Na huyu ni kijana.
Okay.
Mzee, hadi nilikuwa nataka kutoka, nilikuwa naongea tu na rafiki
Ja, eh?
Okay.
yangu hapa.
Hapana, hapana.
Nataka tu kutoka.
Unataka kuenda? Hapana.
Kijana, mbona wewe unaharakisha?
Ni bado uli ngoja, si uli ngoja kidogo. Hata mulikuwa ngoja kuja hivi.
Mzee, ungeacha niende.
Sasa kama ni huyu mimi naona hivi na hivyo ndio nimetoa kuambiwa.
Okay.
Na wenzika, ngoja kidogo, nyamaza kidogo ndio tuweze kufanya.
Mzee, ungeacha niende na nirudi.
Umeona siku yangu imekuwa ndogo sana kwa sababu ya hii kukuja hapa kupatana na wewe. Na hao watu si wazuri.
Okay.
Hao watu wazuri.
Kijana wewe, mbona naharakisha? Si wewe, mimi nilikuwa nataka utuambie hiyo maneno hata ni tukiwa na huyu mkubwa wangu.
Ndio, lakini sasa tutafanya hivi. Kuna kitu ingine imetokea. Na mimi nataka kwanza, nimeambia kwanza vile tuko kwa hii msitu, mambo si mazuri, wanaweza tokea any wakati wowote. Hii ni kikundi, ni kikosi kikubwa.
Okay. Ni kikosi kikubwa?
Na wewe nategemea wewe. Kwa sababu wewe unakumbuka, wewe unajua kazi yako.
Mkubwa mimi hapana shida na mimi. Wewe
Tukiwa msituni huko, wewe tu ndio ulikuwa nikitegemea. Nataka uzunguke huku uangalie vizuri.
mimi najua.
Huyu ataniambia haraka haraka.
Okay.
Ukiona kuko kusafi utanipigia simu.
Sawa sawa mkubwa.
Mimi sitashinda na yeye hapa.
Mzee, na mimi nilikuwa naenda shughuli zangu.
Hata wewe sitaki uwe mahali pabaya ati nimekuacha huko peke yako.
Okay. Mkubwa, mimi naaminia wewe.
Wewe zunguka hivyo, huyu tumalizane dakika 5 hivi, wewe enda.
Wacha mimi nifanye sawa sawa.
Tupatane, tupigane, tuongee jioni. Nipigie saa 2.
Okay. Sawa sawa mkubwa, haina shida.
Sawa? Kama kuna kitu yote utaona, ataniambia, usijali.
Okay. Kwa hivyo kijana ataambia wewe information yote.
Huyu tumefanya kazi naye, namuamini sana.
Haina shida. Haina shida.
Sawa.
Sawa sawa
Anajua.
Sawa,
mkijana.
Sawa?
namwambia kila kitu.
Sawa sawa, fanya hivyo kijana.
Sawa
Wewe enda
Tutaongea.
sawa.
Sawa.
na ukae umebeba.
Nimejihami mkubwa. Mimi niko seti.
Nimeambiwa leo ni hatari, leo ni siku ya hatari.
Niko sawa.
Kwa hivyo sitaki tupoteze wakati mwingi hapa.
Sawa sawa mkubwa.
Wewe ukiona hapa pa sawa, wewe enda. Mimi huyu
Sawa sawa, haina shida.
Sawa. Sikuwa na
Sawa sawa,
tunafanya kazi naye.
wasiwasi.
shukrani kijana.
Umefanya vizuri sana.
Sawa.
Umefanya vizuri.
Umefanya vizuri.
Sawa.
Wewe enda.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa mkubwa.
Nipigie jioni.
Sawa sawa. Okay.
Boss, mzee, nzuri sana.
Habari yako? Very.
Mzee, nimestuka kukuona huku. Hiyo ulikuwa huku?
Umefanya mzuri sana. Ulikuwa na habari?
Sina habari mimi.
Haukuwa na habari unapatia huyu mwanaume?
Ilikuwa tu story, ilikuwa tu story tunapiga tu. Alikuwa ananionyesha huku nipitie njia gani, ndo nikamuonyesha njia. Alikuwa ananiuliza njia, na nikamuonyesha njia apitie. Ilikuwa tu story tu zetu tu. Mimi simjui, tumekutana tu hapa nikitembea.
Kazi imekuwa namna gani?
Kazi imekuwa mzuri.
Kikosi umesimamia inafanya vizuri?
Kazi wanafanya vizuri. Watoto tuna mimi hadi hakuna kitu nimemwambia mzee. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna kitu mimi naweza mwambia.
Fanya hivi. Nasikia keti kwanza. Keti chini.
Hakuna kitu naweza mwambia mzee.
Hakuna kitu.
Unajua mimi ni mtu wako.
Hiyo
Na siri yetu ulisema tusiwahi ambia mtu mwingine. Wewe ni mtu wangu.
endelea. Endelea.
Endelea.
Tunafanya kazi pamoja. Sasa siwezi kusema vitu zingine mzee.
Mmepatana na yeye hapa.
Tumepatana naye tu hapa, mimi nilikuwa shughuli zangu tu.
Haukumpigia simu?
Sijampigia simu. Kutana tu hapa nikifanya zile shughuli zetu. Tafuta watoto kwa msitu.
Ameniambia amepigiwa simu.
Simu mimi sijampigia mzee. Si tumekutana tu hapa.
Ameniambia hivyo ukiwa hapa.
Maswali akaniuliza.
Akiwa hapa.
Lakini hakuna kitu kingine mimi nimemwambia.
Na umemwambia
Hakuna.
mumepatana na yeye na ni wewe ulikuwa umempigia simu.
Juu mimi mzee, kusema ukweli,
Na ile kitu mimi unajua na sipendi hata kidogo ni uongo.
mimi nilikuwa natembea tu shughuli zangu kidogo nikapatana na yeye.
Uongo. Umenisikia? Umesikia vile nimesema?
Nikusikia.
Ni nini mimi nachukia kabisa?
Sipendi uongo
Hata kidogo.
hata kidogo. Mzee, siwezi kudanganya juu mimi hakuna kitu nimemwambia kitu mbaya. Na sijuani hadi na yeye.
Ujuani na yeye, najua ujuani na yeye.
Sijuani na yeye.
Na ukampigia simu, ulitoa namba yake wapi?
Mzee unanisikizia.
Ah, boss. Nimekutana na afisa, ameniambia uko huku.
Umefanya mzuri sana, umefanya mzuri sana.
Ameniambia uko huku.
Na umekuja ukiangalia vizuri.
Zunguka zunguka malaps kabisa. Si unanijua, si unajua kazi mimi hufanya.
Unajua huyu, unajua huyu
Mimi sifanyangi kazi ya kubaki. Hawa ni vijana wa kazi, si unamjua hata wewe. Vijana wetu wa kazi huyu.
kijana yako.
Unisalimii.
Anafanyanga kazi smart sana.
Sasa
Kijana mzuri kwa kazi. Pia anachangamka although tangu nimusajili
Kijana mzuri.
ulimpatia mshahara yake?
mshahara bado.
Mshahara bado.
Unakumbuka mshahara ya ile kazi ingine,
Oh, mshahara.
mshahara
Oh, okay.
ile kazi ingine
Oh,
Mzee, si ulisema utaniongezea kitu.
ya, anataka hata kuongezewa kitu, na nilisema nitaongezea yeye.
okay, mzee. Mshahara.
Niongezee kitu kidogo.
Kweli kweli.
Umenielewa?
Hadi unajua nilifanya kazi mzuri.
Mzee nimekupata.
Nafikiria nimlipe leo.
Mshahara,
Nilifanya kazi mzuri.
mshahara unapewa.
Nataka nimlipe leo saa hii,
Oh, kwa hivi nafaa apewe mshahara. Apewe mshahara.
Ukinipea saa hii mzee naweza furahia.
saa hii, saa hii.
Na vile nina mahitaji mingi.
Anataka kufurahia.
Okay.
Lazima mtu akifanya kazi alipwe.
Naweza furahia sana. Ni ukweli.
Umenielewa?
Yeah, mshahara kabisa.
Hadi wewe unajua nilifanya kazi mzuri.
Ni kijana mzuri, anajua kufanya kazi. Kwa hivyo kama ni mshahara unataka apewe saa hii, mshahara atapewa.
Mshahara ape,
Sasa ungengoja mshahara.
mshahara apewe wewe, mshahara apewe.
Mzee, mzee,
Hebu nikuoneshe vile mshahara
Unataka nani apewe mshahara?
sina ubaya mzee.
inapewa
Sina
Sikiza wewe.
pole pole.
ubaya mzee.
Kuna siri ametoa.
Ngoja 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 kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sikiza wewe. Sikiza. Sikiza wewe. Tulia, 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 sawa. Tulia wewe. Tulia.
Niambie,
Boss kwanza yeye amefanya nini? Mshahara.
nani amepigia mwingine simu?
Ai ai ai. Si simu aje boss. Ha?
Mu jamaa nilipatana na yeye hapa mdosi.
Jamaa mgani?
Nitauliza tu mara mbili.
Sikiza.
Hiyo ni ya kwanza.
Sikiza wewe.
Nani alipigia mwingine simu? Wacha ajibu. Hiyo ni kidogo,
Sijui mdosi.
Jibu jibu.
Tulipatana tu na yeye hapa njiani.
tuko na wakati.
Ni mgani huyo kwanza?
Wacha niweke ingine hapa kwa mguu.
Sikiza wewe, nyamaza.
Unaniua mdosi.
Nyamaza. Nyamaza wewe.
Bosi, bosi.
Kwanza niambie
Nyamaza. Nyamaza.
nani alipigia mwingine simu?
Kuna mtu amepigia simu. Boss.
Wacha ajibu.
Wewe ulipigia nani?
Mimi ndo nilimpigia mdosi.
Nani? Ulipigia nani?
Ni wewe ulimpigia.
Ulipigia nani?
Huo mwanajeshi huo.
Oh.
Ai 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 ai.
Lakini hakuna kitu mbaya nimemwambia mdosi.
Alimpigia?
Eh?
Ai.
Na, unajua lazima nihakikishe hakuna kitu umemwambia.
Sikiza wewe, nyamaza.
Unaniumia.
Yes, ndio.
Unaniumiza mdosi.
Ndio. Ah, na hiyo ingine ni
Msaliti.
Mimi si msaliti.
Msaliti. Kumbe wewe unasaliti hapa watu.
niambie. Ngoja ngoja, nyamaza
Si
Mimi
wewe.
kumbe hii kikosi tulikwambia aje hii kikosi.
Shimano, Shimano. Wewe,
Hakuna
Nimechemka sasa.
wewe.
msaliti, hakuna msaliti,
Siko wewe, sikiza.
Nikikwa wewe
hakuna msaliti.
Nimechemka.
nikikwambia utulie, utulie.
Mnaniona mimi ni mwenzenyu.
Nataka uniambie nini
Mimi ni mwenzenyu, siwezi wasaliti.
Jibu maswali wewe.
ingine ulimwambia?
Ulisema nini?
Nini ingine umemwambia?
Hakuna.
Namba yake ulitoa wapi?
Namba ulitoa wapi?
Yake.
Namba ulitoa wapi bana? Sema wewe.
Ulitoa wapi namba yake?
Namba ulitoa wapi?
Ulitoa wapi namba?
Nilipatana na siku fulani akanipea namba.
Kisa, eh? Ulitoa wapi namba?
Mulianza kuongea kuhusu nini?
Ulianza aje?
Ndio mpatiane namba.
Tulipatana tu. Niendo aninisalimie.
Uongea haraka haraka nani?
Alikusalimia.
Alikuwa ananiambia naulizia mtu.
Sikiza.
Mkasema mtapatana.
Ndo akaniambia atatafuta siku tupatane tuongee na yeye.
Kwa hivyo ukampigia ukamwambia una kitu muhimu unataka kumwambia.
Ni ukweli.
Umemwambia kitu?
Sijamwambia kitu.
Umemwambia nini?
Alikuwa ananiuliza wenye waliua mtoto wake na bibi yake.
Alafu ukamwambia
Na leo ilikuwa habari ya leo.
Kamwambia ni ule mzee alishikwa.
mzee, eh? Umemwambia?
Ule mzee alishikwa, ule mwenye tumemweka kwa room 5.
Oh.
Boss, si kawaida msaliti apewe mshahara venye tunafanyanga.
Sijawasaliti mdosi.
Unajua
Sijawasaliti.
Kawaida.
hizi kazi mingi na mimi kwa sababu siwezi ngojea hii ni kazi ya kumaliza sahi.
Sasa boss, malizia tuende. Malizia haraka haraka haraka. Haraka haraka tuende.
Msaliti.
Kosi yetu. Maliza kabisa. Nonsense. Saliti kwa hii kikosi. Hizi makofia zako hapa. Saliti una. Nataka kujifanya mzuri. Wazuri walikufa bana, kama wewe. Wazuri walikufa. Wasaliti boss. Wasaliti nini? Wapi ile nini yake?
Hawa watu wako wanaanza kunipatia wasiwasi, na nikianza kufikiria wote wanaonekana ni watu wako, na lazima tuwafundishe.
Eh. Huyu sasa anataka kujifanya mzuri, anajua tumekuwa na wazuri wangapi?
Wewe unaongea saa zile mimi naongea, na nitakuambia mara ya mwisho uongee wakati umeongeleshwa.
Sawa boss.
Watu wako wananipatia wasiwasi,
Lakini si unajua huyu ni mgeni, hajakaa sana.
unanisikia? Ngoja nimalize, unapiga mdomo.
Sawa.
Nakuambia watu wako wananipatia wasiwasi sana.
Sawa.
Huu ni wa pili, unakumbuka ule mwingine, mjinga mwingine wako.
Na unajua huyu ni ndugu ya ule. Ni kama ako na machungu ya ndugu yake.
Oh, nimeelewa.
Boss, hukuelewa ushikanishi. Huyu ni ndugu ya ule mwingine na ni kama alipata habari wewe ndio ulimfanyia ndugu yake hivyo. That's why ameamua. Ni kama alikuwa ameamua kujifanya mzuri. Nyenye, nyenye, nitakwambia.
Kuna mwingine, kuna ndugu mwingine, kuna ndugu ya mwingine huyu.
Wanadhania sisi tunashikana. Eh? Ni huyu na ule ulimaliza ile siku.
Hao wengine wametajwa. Huyu si ndio Chesano? Huyu ni Chesano?
Ah, ah, hapana.
Huyu ni mgani huyu?
Huyu haitwi Chisaka.
Chisaka, eh.
Chisaka ni watu wenye mzee alitaja, eh?
Eh.
Wenye wahusika ambao wanajua hii maneno. Si huyu, si huyu.
Oh, oh. Na, lakini hata kama nataka ujue ni wewe, nataka ujue kama kuna wengine.
Alitaja Chisaka, Chisaka sijui Omar na Ibrahim. Sawa, hiyo nitajaribu.
Umenielewa? Ujue kama kuna wengine wako kama huyu, na ukae uwe na makini kabisa, kwa sababu hawa siwaoni vizuri, hawa siwaoni vizuri.
Nitajaribu sana. Vizuri.
Uwe makini kabisa,
Lakini hawa watu wageni sana sana ndio wamesumbua. Hii recruitment ya juzi, lakini
hao ni watu wako. Ukishindwa kufanya kazi yako,
na ndio umeona nimeingia kwa msitu.
ukishindwa kufanya kazi yako, hata wewe ujue mimi kazi yangu haiwezi simama kwa sababu ya upuzi yako na ujinga yako.
Ah,
Wewe umenielewa? Niangalie, haitasimama.
nimekuelewa boss. Sawa. Nimekuelewa kabisa. Hiyo niachie.
Hata wewe
Hiyo niachie, nitajua venye nitafanya. Nitadeal na hiyo. Don't worry about that. Nitadeal na hiyo. Sasa anajifanya mzuri, wazuri walikufa bana.
jua vile mtatoa hii ghasia,
Hii si hii inaweza turakiwa hii. Nafaa izimwe hata
pelekea ule, unakumbuka ule mtu wangu ajue ni nini kwa hapo ndani.
Sawa. Kiwa sasa watu wanajifanya wazuri. Wazuri gani? Wazuri walikufa.
Nataka unipatie ripoti 48 hours, uniambie kila kitu ya huyu.
Sawa.
Unanisikia?
Sawa.
48 hours.
Na bosi, mzigo haiwezi kuwa hapa. Si ufikiriange haraka haraka. Mzigo. Pigo.
Ama hizi saa hizi sana.
Huyu hakuwa mtu wa kujidunga.
Hmm?
Hakuwa mtu wa kujidunga huyu.
Shida sasa ndio hiyo.
Zimeoza hizo za huyu.
Shida sasa ndio hiyo. Ingekuwa lakini Sujaribu utafute hiyo nini?
Katakata, enda upelekee nguruwe huko.
Hiyo oda ya hiyo, hata kama ni watu wa kujidunga. Haikunanga hiyo.
Hakuna mtu ako na watu wa kujidunga. Hawatumii hata hizi. Hii imeharibika.
Sasa unajua hii tungepata.
Hii imeoza.
Sawa, wacha nirudi huko ni deal na hiyo maneno polepole, tukumbuke tuone iko aje. Sawa, so mzee anaweza mpata hapa. Acha mimi nifanye aje, nimbebe niende naye. Shika hii mali yako. Acha mimi nibebe hii mzigo. Na ni mzito boss. Boss nisaidie hapa. Oh, ni mzito. Niinilie tu. Nimweke kwa shingo.
Ngoja. Twende. Haya. Yuko nayo?
Hapo sawa. Kisu yako ndio hii hapa.
Toa hiyo takataka hapa.
Acha iende.
Toa hiyo takataka hapa.
Iende.
Hii utakuja kuchukua huku. Angalia. Hii utakuja kuchukua huku.
Eh?
Hii utakuja kurudia hizi.
Picha huko hizo hata hazina maana.
Wacha utakuja kurudia uzichome.
Sawa. Peleke.